Haki yake, mnyonge mnyongeni haki yake. Na wahoji waandishi wa habari. Edwin Balua mmemwonaje? Semeni wenyewe. Edwin Balua mmemwonaje? Msije mkasema oh, mmemwonaje? Mmemwonaje? Hii ndio Simba. Tunaposema tunasuka kikosi, hii ndio maana halisi ya kusuka kikosi. Ninaposema tunasuka kikosi, hii ndio maana halisi ya kusuka kikosi. Tuko na matajiri wote wamekaa pale, Salim Sageni, Mo Dewji, wote wamefika pale, wametikisha kichwa, wamesema naam, walete tarehe 8. Walete tarehe 8. Niwaambieni, uwanja umejaa bila hata ya supu. Uongo kweli? Uwanja umejaa bila hata ya supu. Uongo kweli? Kuna mtu kapewa supu? Kuna mtu kapewa tiketi ya bure? Kila mtu amenunua na pesa yake. Maana yake Simba kwanza na mashabiki loyo, la kwanza, lakini la pili, Simba ndio timu ambayo inatengeneza dhana kabisa ya mpira. Unaposema dhana ya football, basi unaipata Simba. Hakuna ujanja ujanja, hakuna matusi, hakuna eka eka. Vijana wamenyooka, wasemaji wamenyooka, benchi la ufundi limenyooka. Hii ndio Simba. Hii ndio mashabiki hawapo. Umesikia kabisa wamenyooka. Hii ndio. Hii ndio. Acheni roho mbaya, hii ndio Simba.
Lakini Mwijaku, leo watu wamekuwa wanajiuliza maswali mengi sana, baadhi ya wanasimba na kusema kwamba mbona Onana hajatambulishwa katika kikosi hiki na hatujaona lolote, labda uongozi wa Simba ukizungumza juu yake.
Sasa hiyo masuala hayo waulize management. Ukiniuliza mimi sina naolijua. Mimi naona waliotambulisha ndio wachezaji wetu, ndio nakufa nao. Sasa hivi naondoka na mtu mmoja tu, Edwin Balua.
Balo.
Naondoka naye kichwani, nalala na muota huyo.
So kwa kikosi cha leo
Kwa sababu mfaula mgoma mgole aliopiga ukombe kama wewe kuumwa UTI unakusomba ule.
hatari.
Mungu usichezee ule mtoto.
Kwa kikosi cha leo
Mwijaku mtani amebeza
Sio kusubiria makombe. Sisi hatuhitaji makombe. Tunataka tarehe 8 tumfunge, tumemaliza ligi. Yaani mimi hapo ukiniuliza binafsi, sihitaji kombe. Tarehe 8 nimfunge, nimemaliza ligi, nasubiri msimu mwingine. Basi. Makombe Simba ni sehemu yake ya maisha. Furaha ya Simba mimi nataka tarehe 8 tumngute, alafu mzunguko wa kwanza tumkungute, mzunguko wa pili tumpige hata kombe akichukua yeye. Mradi ukimfunga yeye, miro yangu nyeupe.
Mtani amebeza namna mpangilio wa matukio yenu. Unazungumziaje leo?
Amebeza mpumbavu. Kama kuna mtu kabeza ule mpangilio wa show, basi huyo hajui kufuatilia matukio makubwa ya World. Umeangalia AFCON, mimi nilikuwepo Cote d'Ivoire pale. AFCON nilikuwepo mimi. Kutoka Crown nilikuwa AFCON.
Kwa tamasha la leo kama la AFCON.
Sikilize, nilikuwa kwenye ufunguzi. Nilikuwa kwenye ufunguzi wa AFCON. Hakuna tofauti kilichofanyika hapa na pale Cote d'Ivoire. Hakuna tofauti. Kwanza angalia performance ya Mfalme Alikiba. Huyu ndiye msanii pekee anaimba live na umati unalilia. Umati ulilia pale. Live. Live bila chenga. Nani kama Kiba? Kesho zinakuja takataka tupu.
Okay, labda Mwijaku, mbali na Balua, ni nani mwingine ambaye amekuvutia zaidi leo?
Kwanza nilikuwa na wasiwasi na uwezo wa Kapombe, lakini nimeona uko vizuri. Shabalala uwezo wake uko vizuri. Hawa wazalendo kwanza nilikuwa nina wasiwasi. Hata pale nilipofanyiwa sabu Shabalala nikatuma ujumbe kuuliza vipi kacheza vibaya, akasema hapana, mwalimu amemwamini, hataki aumie, anamjaribu mgeni sasa. Maana kwa tulikuwa na wasiwasi. Yule bwana alokuja pale left shooter itakuwaje? Shabalala uwezo utapungua, lakini nimeona uwezo wa Shabalala mtamu. Kapombe mmuona, mtafikiri hajaoa vile anavyokimbia.
Okay, na je, vipi kuhusu golikipa kuliko refu?
Siku 5 kabla ya mtihani.
Amekukosha
Wewe ngoja sasa nataka kukupe tulivyomtoa Salim.
mchezaji?
Yule kipa alivyoingia dakika 15 alikuwa anadaka na miguu, kama alikuwa anafuatilia mpira. Dakika 15 alikuwa anacheza na miguu. Utampata kipa kama nani? Utampata kipa kama nani wa hivyo? Kacheza dakika 15 na miguu tu. Mpira ikija anazuia kwa mguu anaanza. Anazuia kwa mguu anaanza. Acheni nyinyi, Simba imejipata. Mimi niwaambie mashabiki wa Simba wanunue jezi, wavae jezi tarehe 8. Jamani, mimi hapa. Hamisa ni rafiki yangu, mnajua ni dada yangu. Hamisa nimemtuma kazi maalum, hawajijui. Kazi maalum. Akiwa mfungaji bora hapa, yule bwana mnichinje.
Kwa hiyo unataka kuniambia yale mahusiano yamewekwa mkakati.
Kazi maalum.
Kwa hiyo ina maana Mwijaku ni hujuma hiyo.
Mimi si of course mimi nimeangalia niangukie wapi. Uchawi siwawezi, pesa siwawezi, nikasema nimtumie dadangu. Kalala kwenye 18. Akicheza humu nguvu hamna humu. Wewe mtaona kesho jioni muangalie.
Sawa, Mwijaku.